Habari ya kununua views kwa wasanii ni habari ambayo haijaanza leo, ni muda mrefu sana imekuwa ikizungumzwa mitandaoni, na kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiamini pengine kuna wasanii ambao wanapata views wa uongo, wamekuwa wakifanya mafekechi hayo, wananunua watazamaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni issue ambayo imekuwa ikizungumzwa sana kwa muda mrefu, mpaka jana pia Hanscana yeye kupitia Insta story akaweka video akaelezea jinsi ambavyo pengine inakuwa. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo sio mpya, kila siku imekuwa ikizungumzwa sana. Sasa mtandaoni kuanzia jana mpaka leo kuna baadhi ya watu mashabiki wamekuwa wakidiscuss kwa upana hii issue ya pengine msanii kununua views, wengine wakisema ni kweli, wengine wakisema hapana, haiwezekani. Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake ambayo anahisi pengine ni sahihi kwenye kuchangia. Sasa nilikuwa napitia kwenye ukurasa wa AMBER LULU, yeye ambacho amekifanya ametania hapa. Kwanza ameposti picha yake, alafu kwenye caption akaandika, mwenye namba ya Hanscana, nataka ninunue views, nataka nimfunike NANDY na ZUCHU, wananumiza kichwa hawa watu. Alafu mwishoni akamalizia kuweka emoji za kucheka, yani ambacho amekimaanisha hapa kwamba mwenye namba ya Hanscana ampe AMBER LULU, ampigie pengine ili amsaidie jinsi gani anaweza kununua views. Lengo kubwa ni kuwafunika NANDY na ZUCHU kwa sababu wanamuumiza vichwa. Na of course NANDY na ZUCHU ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanafanya poa sana kwenye ngoma zao kule YouTube. Wamekuwa wakipata watazamaji wengi sana na ngoma zimekuwa ni kali. Kwa hiyo kwangu mimi nasema wanastahili kwa sababu kazi yao inaonekana ni ya ukubwa, kazi nzuri. Kwa hiyo hata mashabiki wamekuwa wakisupport kwa asilimia kubwa kazi ambazo wanafanya wasanii wao. Sasa tunafahamu ambacho alikizungumza Hanscana jana kupitia Insta story, akionyesha jinsi ambavyo pengine wasanii wanatumia mbinu kununua views wa uongo. Kiukweli kila mtu amekuwa na maoni yake, wengi wamekuwa wakimshambulia na vitu kama hivyo. Ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, ameposti video ambayo inamuonyesha mtu ambaye anawakera watu. Yaani unakuta umekaa sehemu anakuja na kumwagia maji, anakumwagia labda michanga, unaona. Alafu hii video akaandika caption ambayo inasomeka, jinsi nilivyodili na views, nahitaji ulinzi. Unaona, kwenye hii video inamuonyesha mtu ambaye amekuwa akiwasumbua watu, anawakera na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ambacho amekifanya hapa kwamba anaamini kwamba kuna wengi hawajapenda taarifa yake ambayo aliitoa, povu imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo mwenyewe akaposti hii video alafu tu akaandika jinsi nilivyo deal na views, nahitaji ulinzi, ambacho amekiandika hapo kwa sababu yeye mwenyewe pia anaona reaction ya watu kwa kile ambacho amekifanya baada ya kuzungumza masuala ya views. Kwa hiyo nipitie kidogo baadhi ya maoni ya watu ambacho amekiandika kwa hiki ambacho Hanscana amekiposti hapa. Huyu amesema unapoteza jamii kaka, watu wengi wangenunua mbona. Mwingine akasema hamo kakutema, utabaki unafanya video za underground, alafu akacheka. Mwingine akasema kudanganya ujui, akamalizia na kuweka emoji za kucheka. Huyu akasema we nawe ushakuwa mdaku kama kina Kirema Story sasa. Huyu akasema kutoka kuwa professional mpaka loko. Mwingine akaandika unatafuta kiki mzee. Huyu shabiki mwingine kaandika kumbe we jamaa ni boya kinoma. Huyu hapa kaandika ila unajua kukera, alafu akamalizia na kuweka emoji za kucheka. Umeharibu kila kitu kwa kweli. Huyu kaandika hivyo. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maoni ya watu kwa hiki ambacho amekiposti Hanscana, na kiukweli tunaelewa kila mmoja amekuwa na mapokeo yake kwenye mambo haya. Wengi wamekuwa wakiamini, wengine wamekuwa hawaamini. Kwa hiyo ni kila mtu amekuwa anaona ni bora kuchangia kwa jinsi ambavyo anahisi anaelewa. Kwa hiki ambacho amekiposti Hanscana na AMBER LULU hapa, una maoni gani? Achia maoni yako, lakini pia kubwa, salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.